Pombe.
Niongeze mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnaelewa, nimechukia.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kikosi cha timu ya Yanga leo hii kimeweza kucheza mchezo wa pili wa kirafiki ambapo walikaribisha Friend Rangers na mpaka dakika 90 kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuweza kuashiria kwamba mchezo huu umeweza kutamatika. Yanga waliweza kushusha mvua za magoli ambapo wameshinda goli 9-0 dhidi ya Friend Rangers ya hawa, na magoli hayo ya Yanga yameweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele akiingia wavuni mara moja, huku Khalid Aucho akiingia nyavuni mara mbili, Clement Francis akiingia nyavuni mara mbili, huku Kambole akifunga goli moja, lakini Jesus Moloko akifunga goli moja, Den Sinkane akitupia goli moja, lakini Yakuba naye akitupia goli moja. Na huo ndo ushindi mnono ambao leo hii Yanga iliweza kushuka dimbani kujipima akili, kujipima utimamu wa kikosi chao, huku kikosi hicho kikiibuka na ushindi mnono, ushindi wa goli 9-0. Na ukiangalia kikosi hiki ni mchezo wake wa pili, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kushinda na mchezo huu wa pili ni mchezo wa pili pia wameweza kushinda na ushindi mnono, na inaonyesha kadri siku zinavyozidi kwenda chemistry ya wachezaji inazidi kutengenezeka, lakini pia ukitazama fitness ya wachezaji nayo inazidi kuongezeka. Hivyo tuweze tukutegemea makubwa kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tutegemea kubwa kuwaona Yanga katika klabu bingwa kimataifa wakiweza kufanya vizuri, hasa ukiona wanaendelea kuboresha kikosi ambapo wameweza kushusha nyota kadhaa kutoka pande mbalimbali za dunia. Na hii ni Sanga TV tukikuletea update zote. Cha msingi hakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa zote kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na ukishabonyeza hilo neno bonyeza na alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata zile story na update zote kutoka hapa Sanga TV. Asante na kwaheri.